Na tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Leo hii ni siku yetu ya pili tunapoendelea kujifunza kwa habari ya vita ya hatima. Somo letu ni vita ya hatima. Majina yangu ni Johanitha Jeremiah kwa wale ambao hawakuwepo jana. Na jana tulianza kwa kuangalia utangulizi, tukaangalia maana ya hatima, tukaangalia kwa habari ya kusudi. Nikakwambia kwamba kusudi ni ile kazi ambayo Mungu alikuumba na akakuweka hapa duniani ili uweze kuifanya. Kusudi ni ile sababu iliyomfanya Mungu akuweke hapa duniani. Lakini nikakwambia kwamba hatima ya maisha yako, destiny, ni mahali ulipokusudiwa uweze kufika, mahali ambapo Mungu anatamani uweze kufika baada ya kuwa umelitimiza lile kusudi lake. Na tuliangalia kwa habari ya maisha ya Yusufu. Yusufu kusudi lake lilikuwa ni kulikomboa lile taifa la Mungu, taifa la Israeli. Lakini hatima yake ilimpeleka hadi kuwa waziri mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi ni kitu ambacho unazaliwa nacho, hauji kukitengeneza huku duniani, ila unakigundua ili uweze kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Na vita ya adui siku zote ni kukutoa nje na mpango wa Mungu. Kukutoa nje na mpango wa Mungu, kwa sababu anajua utakaposimamia kusudi, kuna watu watasaidika, kuna vitu vya kwake vitaharibika. Kwa hiyo siku zote anapingana na ile hatima. Nikakwambia kitu kingine ya kwamba vita ya hatima haijaanza leo. Hata katika bustani ya Edeni tulimuona adui anafanya kila alichofanya ili mradi awatoe kwenye nafasi ambayo Mungu alikuwa amewaweka Adamu, ili ya kwamba kisha watoe kwenye nafasi aharibu lile kusudi la Mungu. Akinashukuriwa Mungu ya kwamba akaleta mkombozi ambaye atatukomboa na kuturudisha kwenye ile nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama vita ilianzia kwenye bustani ya Edeni, kama hata ujio wa mwana wa Mungu ulikuwa una vita, uwe na uhakika hata wewe hatima yako ina vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengi leo hii hawaishi vile walivyokusudiwa. Kuna watu wengi hata mahali hapa, nafasi aliyonayo, maisha anayoishi sio mpango wa Mungu aliyomkusudia. Lakini vita ilianzia wapi? Ni pale ambapo adui aliona kilicho ndani, akasema huyu mtoto kama akifanikiwa kusimama sawasawa na Mungu alivyomkusudia atafanikiwa. Na hapo vita ndipo inapoanza. Leo hii kuna hatima za watu zimegeuzwa. Kuna hatima za watu zimegeuzwa. Na wakati mwingine hajui, anaona ni kawaida kabisa. Na wakati mwingine ni kwa sababu haombei, anaona ni kawaida. Anaona watoto wake hawako kwenye nafasi, anaona ni kawaida. Anaona ndoa yake haiko kwenye nafasi, anaona ni kawaida. Anaona kazini kwake hayuko kwenye nafasi, anafanya kazi kwa bidii lakini hafanikiwi, anaona ni kawaida. Hali za uchumi, uchumi wako wewe mwenyewe unaujua, ukijitathmini unaona kabisa hapa kuna kitu ambacho hakiko sawa. Hizo zote ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunapozungumzia vita ya hatima, ni vita kubwa sana. Na vita hii adui, kwa sababu ana macho ya kuona, adui anaweza kuona. Wakati Bwana Yesu anazaliwa, tuliwaona wale mamajusi wa mashariki wanaiona ile nyota yake, lakini kuzaliwa kwake hakukutabiriwa na wale hata mamajusi tu waliona, lakini wako wengine pia ambao walikuwa hata ni waaguzi, sio watu wa kimungu, lakini waliona. Hivyo basi, kama upande wa pili wanaweza kuona, wanaweza kuharibu ile hatima ambayo Mungu ameikusudia. Wanaiharibu katika vipindi gani?
Kuna vipindi vitatu ambavyo adui anaweza karibu hatima. Hatima ya mtu kwenye kipindi cha kwanza inaweza ikaharibiwa pindi anapokuwa yuko tumboni. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya kwanza, neno la Mungu linasema, Mungu anamwambia Yeremia kwamba nilikujua tangu ungali tumboni mwa mama yako. Okay. Kwa hiyo kumbe kama Mungu alimjua Yeremia tangu tumboni mwa mama yake, hata adui anaweza akakuona tangu uko tumboni mwa mama yako. Na hapo vita zinaanza. Na ndio maana utashangaa kuna mtu atakwambia, yani mimi nimemzaa huyo mtoto, lakini vita yake haikuwa ya kawaida, kwa sababu adui anajua nini umebeba. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaona tu na mimba ya kawaida, ila adui akiangalia anaona ndani yake kuna ukuu, ndani yake kuna watu wakuu watakwenda kuinuliwa. Vita inaanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninatamani sana usife na vitu vya kimungu ndani yako. Ninatamani sana usimame kwenye hatima ambayo Mungu alikukusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa ili uweze kutimiza kusudi lako na ufikie hatima yako, kuna vitu ambavyo au rasilimali ambazo Mungu anakupatia. Na mimi leo nitakwenda kuzungumzia vitu viwili. Rasilimali ya kwanza ni uwezo au potentials. Kwa wale wanaoandika uwezo au potential. Lakini kitu cha pili ambacho Mungu anakupa ni nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza, Mungu anakupa uwezo. Kitu cha pili, Mungu anakupa nafasi. Kitu cha tatu, Mungu anakupa watu. Kitu cha nne, Mungu anafunga lile kusudi lako katika majira. Hakuna mtu ambaye anadumu hapa duniani, lakini ni katika majira fulani. Kwa hivyo ni vitu vya msingi sana ambavyo unatakiwa uvijue, kwa sababu usipovijua adui atatumia hivyo hivyo kukupiga ili usiweze kutimiza kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani tusome tena kitabu cha Yusufu, kitabu cha Mwanzo kwa habari za Yusufu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 19 mpaka mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla. Kisha tutaona zitakuwaje hizo ndoto zake. Kwa hiyo kilichomfanya achukiwe pale ni hatima yake. Hawa watu hawakuweza kumwona wakati yuko tumboni mwa mama yake, lakini alipokwisha kuzaliwa kuna dalili ambazo zinaendelea kuonyesha ule ukuu wa mtu au ile hatima ya mtu. Nimekwambia kuna vipindi vitatu ambavyo hatima yako inaweza ikaharibiwa. Wakati uko tumboni, sasa wakikushindwa pale ndo watakutafuta baada ya mtoto kuzaliwa, wanaendelea kumtazama. Lakini kipindi kingine ni vita dhidi ya maono ya hatima ulionayo. Yaani pale wanapoanza kukutazama, wanatazama hivi, Johanitha kwa huu mwendo ana kitu kikubwa sana. Sasa pale ndipo vita nyingine inapoinuka. Kama walikushindwa kule kote, sasa pale ndipo wanapoanza kufanyaje? Kukutafuta. Kwa hiyo tutaangalia sasa kusudi na uwezo au potentials. Hizi ni rasilimali za muhimu sana ambazo Mungu atakupa ili uweze kutimiza kusudi. Sasa tukizungumzia uwezo au potential kwa Kiingereza ni nini? Uwezo au potential kwa Kiingereza ni nini? Uwezo ni vile vitu au ni zile rasilimali Mungu anakupa kwa ajili ya kukusaidia kufanya kitu fulani kwa wepesi. Yaani mimi kuna vitu ninaweza kufanya kwa wepesi, lakini wewe hauwezi. Kwa nini hauwezi? Kwa sababu haujawekewa kile kitu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo kitu cha msingi sana lazima ujue kwamba Mungu hawezi akakupa kusudi ambalo anajua huwezi kulitimiza.
Anafanyaje ili ulitimize? Anakupa uwezo. Amekuita kuwa kiongozi, anakupa uwezo wa kuongoza. Amekuita kuwa msimamizi, atakupa uwezo wa kiuongozi. Amekuita umsaidie au ufanye katika eneo la kuabudu, atakupa kuelewa kuhusu kuabudu na kusifu, atakupa mzigo huo. Amekuita uweze kuwa mwalimu, atakupa skills za kuwa mwalimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hayo yote Mungu anakuwa anakuandaa kwa ajili ya kusudi lake. Mungu hamtumii mtu bila kumwandaa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako kwamba Mungu anakuandaa kwa ajili ya hatima kubwa. Mwambie mwenzako, labda kama hauna hatima kubwa usiseme hivyo kwa imani, lakini kama unajua una hatima kubwa, mwambie kwamba Mungu ananiandaa. Mungu ananiandaa. Sasa Mungu anapokujengea huu uwezo, unaweza ukawa unajua au usijue. Wakati Yusufu anatengenezwa ili aende kuwa waziri mkuu, alipitia mambo magumu sana, lakini yale yote yalikuwa yanamshape ili afikie hatua ambapo atasimama kwenye nafasi kubwa ya kimaamuzi na aweze kusimama, kwa sababu ilikuwa sio rahisi. Amepitia zile shida zote, ameona alivyohangaika, lakini Mungu alikuwa anaendelea kumtengeneza na kumpa uwezo kiasi ambacho aliposimama kwenye nafasi ya uwaziri mkuu tayari ana experience iliyoweza kumsaidia yeye kusimamia maamuzi na kufanya na kutekeleza kila kilichokuwa kinahitajika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa kwenye uwezo kuna mambo kadhaa ambayo natakiwa uyajue. Kitu cha kwanza, hapo ndipo tunakuta vipaji. Tunakuta vipaji. Kipaji ni nini? Ni ule uwezo wa asili wa mtu kufanya mambo kwa namna ya rahisi kabisa bila kujifunza. Bila kujifunza. Jana niliwauliza, wengine wakaniambia anapenda kufundisha, wanapenda kuimba, anapenda kufanyaje? Muulize alijifunzia wapi? Ni uwezo tu, amejikuta yuko hivyo. Kwa hiyo ni kipaji ambacho Mungu anakupatia. Ila ili uweze kufanya kwa uzuri unahitaji maarifa na taarifa. Kwa hiyo tukienda kwenye eneo la maarifa na taarifa, hapo ndo tunaenda kukuta skills and professional au taaluma kwa wale ambao wamesoma. Kwa hiyo Mungu amenipa mimi uwezo wa kusimamia, wa kuongoza. Mimi nikienda nikasomea uongozi na nikatoka kusomea uongozi, nikaenda nikaanza kufanya vitu fulani vya kunijenga kuwa kiongozi, nikatafuta skills au ujuzi, nitakuwa mtu ambaye niko bora sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika hilo eneo natamani ya kwamba utambue uwezo ulio nao, potentials ulizo nazo. Neno la Mungu linasema shika sana ulicho nacho, asije yule mwovu akafanyaje? Akakunyang'anya. Vita inaanzia pale ambapo hujui ulicho nacho, na adui anakitafuta hicho ulicho nacho kwa sababu anakijua. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanajua vipaji vyao ni vipi? Yaani anajua mimi nina kipaji fulani. Wow. Wengine hamjui. Hata nyie hamjui. Okay. Wangapi wanajua vipaji walivyo navyo? Okay. Sawa. Wengine hamjui. Hamjui? Okay, ngoja nikutajie kwa uharaka ya kwamba ni vitu gani vitakusaidia kutambua kipaji ulicho nacho. Inawezekana sio wewe, lakini mtoto wako. Nenda ukaanza kumtazama ili umsaidie. Kitu cha kwanza kitakachokusaidia kutambua kile kipaji chako ni vile vitu ambavyo unapenda kufanya. Chunguza, huwa unapenda kufanya nini? Uko tayari kutumia muda mwingi sana na uko tayari hata bure kufanya. Kwa mfano, hawa wako kwenye mziki, pengine hawalipwi, lakini wanapenda, yani anapenda kufanya, anapenda kufanya. Kitu cha kwanza ni kupenda, lakini kitu cha pili ni kuweza. Kupenda na kuweza ni vitu viwili tofauti. Ninaweza nikapenda kuwa kiongozi, lakini nisiweze kuwa kiongozi. Ninaweza nikawa ninapenda kuimba kwa sababu nina influence ya mwalimu wangu, lakini siwezi kuimba. Bwana Yesu asifiwe.
Tumeelewana? Unaweza kuwa unapenda kitu lakini ukiwezi. Sasa hiyo inakuonyesha kwamba hapo sio mahali pako. Lakini kitu cha tatu kitakusaidia kujua kipaji chako. Okay, wewe unapenda kile unachokifanya, umejichunguza na unaona ukifanya unaweza. Okay, ukishafanya ndani yako huwa unajisikiaje? Ndani yako unajisikiaje? Umemshauri huyo mtu, umesema napenda kushauri eneo la ndoa. Ukishamaliza, yani huwa unajisikiaje? Kama ni eneo lako, utajisikia furaha ndani yako, utajisikia amani, utajisikia kuridhika, yani utajisikia umetua mzigo kwamba yes, nimefanya, kwa sababu ni kitu chako Mungu amekuwekea. Hiyo ni pointi namba 3. Lakini pointi namba 4 ni matokeo. Matokeo baada ya kufanya kile kitu. Nimeimba, nimependa kuimba, nikaimba. Matokeo yakoje? Watu wanabarikiwa na uimbaji wangu, kwa sababu kile kilicho ndani yako ni kwa ajili ya kuwajenga wengine. Je, baada ya kufundisha watu wamesaidika kwenye maisha yao? Ni matokeo gani ambayo yapo? Lakini pointi namba 5, ushuhuda kwa wengine. Kipaji hakijifichi. Kama unajua kucheza, hata ukicheza kwa muda mfupi watu wataona. Hata kama bado ni kadogo hivi utaona. Kama kanaweza kuimba utaona. Kama anaweza kufanya kitu fulani utaona. Kwa hiyo ni ushuhuda kwa wengine. Jifanyie tathmini. Je, mimi nimesema napenda kuimba. Baada ya kuimba, mfate mtu hivi, umeonaje uimbaji wangu? Atakwambia. Lakini sio kila mtu. Kuna watu wengine ukimfata hapendi kuzungumza kwa sababu kuna ile ambayo mtu hapendi kuzungumza ukweli kwa sababu anaona ndani yako kuna kitu kikubwa. Kwa hiyo kuwa makini na yule mtu unamuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pointi namba 6, fuatilia familia yako na wakati ukiwa mdogo. Ulivyokuwa mdogo ulikuwa unapenda kufanya nini? Ulikuwa unapenda kufanya vitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini fuatilia ile familia yako. Nyie mna historia gani? Unasema unapenda kuimba. Je, kuna watu walishawahi kufanya vitu kama vile? Fuatilia. Ingawa inawezekana wewe ukawa wa kwanza. Kwa hiyo usizimishe kile kilicho ndani yako hata utakapojua kwamba pengine hakuna mtu aliyewahi kufanya hivyo. Lakini point namba 7 na ya muhimu sana. Point namba 7. Point namba ngapi? Na ya muhimu sana. Je, fikiria kama usingekuwa na changamoto ya pesa. Hauna changamoto ya pesa, hauna changamoto ya kitu chochote, ungeweza kufanya unachofanya? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ni walimu mahali hapa. Kuna watu wako mahali mahali huko. Je, kama ungeambiwa kwamba unapewa fedha za kutosha na kila kitu, ungeendelea kufanya? Wangapi wangeendelea kufanya wanachofanya? Yaani kwamba sina shida, sifanyi kwa ajili ya shida au sifanyi kwa ajili ya pesa. Wangapi wangeendelea kufanya wanachofanya? Tumeelewana? Tumeelewana? Haujaelewa? Haujaelewa sehemu gani? Okay. Tunazungumza kwa namna ambavyo unaweza ukagundua kipaji chako. Kipaji ni uwezo wa asili uliopewa na Mungu. Sasa umeshaangalia kwamba kuna kitu fulani ninakipenda. Sasa baada ya kuwa unakipenda na umeshakifanya na watu wanakuambia vile, sasa fikiria kwamba usingekuwa na uhitaji wowote pengine wa pesa. Kuna mtu ni mwalimu kwa sababu analipwa mshahara. Sasa fikiria kama ungepewa pesa kiasi kikubwa tu, ungechagua pengine kwamba je, utaendelea kufanya unachofanya au utakiacha? Kama unaona ndani yako unasema kwamba mimi nitakiacha kwa kweli, basi ujue hiyo sio kitu ambacho Mungu amekuwekea. Kitu ambacho Mungu amekuwekea uko tayari kukifanya, whether ulipwe, whether usilipwe, kwa wakati wowote, kwa sababu kinapiga kelele ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa mambo yatakayokusaidia kuchochea huo uwezo wako ni kugundua. Kuna watu mko mahali hapa lakini hamgundui wala hamjui uwezo wenu. Sasa kitu ambacho hujakigundua ni rahisi kukipoteza. Hakikisha unagundua uwezo ulionao. Understand your potentials. Point namba 2 ni kuukuza. Ukuze. Ukishajua mimi ni muimbaji, nenda ukajifunze kwa watu, ingia darasani, jifunze kuhusu muziki ili uweze kuwa vizuri. Lakini namba 3, achilia ule uwezo, utumie ule uwezo. Usiseme mimi ninapenda kufundisha uchumi.
Wafundishe watu. Kama hamna watu, anza na watu wa nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa kitu kingine cha pili katika kusudi ninachotamani tumalizie na tuingie kwenye maombi ni kusudi na nafasi au position. Ili uweze kutimiza kusudi na ufikie hatima yako, unahitaji nafasi. Unahitaji nini? Unahitaji nini? Naomba mtu atusomee kitabu cha Mhubiri sura ya 10 mstari wa 7. Kwa hiyo Mungu akishakuwekea uwezo ndani yako, anakutafutia nafasi ya wewe kusimama na kufanya kile ambacho anatamani kufanya. Mimi pengine ameniita katika maeneo ya vijana, okay, ananitafutia nafasi. Sasa hawa vijana mimi ninawapataje? Okay, ameweka maono ndani yangu, anzisha taasisi ya vijana. Lakini taasisi za vijana ziko nyingi, zingine zinafanya mambo fulani. Okay, wewe focus kwenye kitu fulani. Hiyo ni nafasi, kwa sababu kuna eneo siwezi kwenda mimi, ila taasisi yangu inaweza ikaenda. Bwana Yesu asifiwe, kwa ajili ya ile nafasi. Kuna kiongozi mkubwa siwezi mimi nikamwendea kama Johanitha kwa sababu sina vigezo, lakini kwa nafasi ya taasisi, kwa nafasi ya mkurugenzi wa taasisi, ninaweza nikamsogelea nikamwambia tuongee kuhusu vijana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anakutengenezea nafasi. Tunaposema vita ya hatima, adui anatafuta kuharibu ile nafasi. Kuna watu wengi leo hii hawako kwenye nafasi. Nafasi ya kiuchumi, nafasi ya ndoa, nafasi ya kazi, hayuko kwenye nafasi na anaona ni kawaida kabisa. Ukisoma kitabu cha Mhubiri sura ya 10 mstari wa 7, kama kuna aliyepata anaweza akatusomea. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani nisome hili neno, alafu tutakapoingia kwenye maombi, omba kwa ajili ya nafasi yako. Omba kwa ajili ya nini? Nafasi yako. Narudia tena hili neno na ulisikilize vizuri. Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Kwa hiyo Mungu anaweza kawa amekuumba wewe kuwa mkuu, lakini kwa sababu haujajua nafasi yako ukajikuta unaishi maisha kama ya mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii wapo watu unaweza ukamwona kabisa, yani unavyomwona unasema hapana, huyu hastahili kuishi maisha haya, lakini anaishi maisha haya. Kwa nini? Kuna nafasi yake ambayo imechukuliwa katika ulimwengu wa roho, na ndizo nafasi nazotamani sana tuweze kushughulika nazo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikizungumza nafasi, watu wanadhani watu wenye nafasi pengine ni watu ambao ni viongozi, labda mimi nikiwa kiongozi wa nchi, hapo ndipo ni nafasi. Hapana, kwenye eneo lolote ulilopo ni nafasi. Kwa mfano hapa kanisani kuna ambao wako kwenye muziki, ni nafasi wamepewa. Kuna ambao wako kwenye maombi, ni nafasi wamepewa katika eneo la kanisa. Wewe uko ofisini, ni mkuu wa idara, ni nafasi umepewa. Wewe ni mwalimu, ni nafasi umepewa. Vita inapoanzia ni pale unaposhindwa kujua kwamba kwenye nafasi yangu natakiwa nisimame kwa namna gani. Kushindwa kuijua nafasi, lakini ukashindwa kusimama kwa usahihi kwenye nafasi yako. Kuna watu wengi wana nafasi, ana nafasi ya kuwasaidia watu, lakini hafanyi hivyo, hafanyi hivyo kabisa. Kumbe Mungu alimpa ule ukurugenzi au ukuu wa idara ili asaidie hatima za watu. Kupitia yeye kuna kijana mmoja atakuja ana shida ya kazi, amsaidie, kwa sababu yule kijana ana vigezo vyote, ila anahitaji mtu mwenye nafasi ili amsaidie. Lakini wewe unapata ile nafasi, unaona kwamba hii nafasi ninalipwa vizuri kwa ajili ya familia yangu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninatamani sana kwenye nafasi ulio nayo uelewe kwa nini Mungu umeniweka hapa. Hilo ni swali ambalo watu wengi hawajiulizi. Hata kama unafanya kitu fulani, kwa nini wewe? Kwani si kuna watu wengi sana? Kwa nini wewe? Kuna kusudi la Mungu kukuweka hapo. Inawezekana ni kwa ajili ya hatima yako na hatima za wengine walio wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa kuna watu wengi hamsimami kwenye nafasi. Sehemu yoyote ukiona kuna jambo haliendi sawa, ujue kuna mtu hajasimama kwenye nafasi. Hata hapa kanisani ukiona kitu chochote hakiendi vizuri, ujue kuna mtu hajasimama kwenye nafasi. Ukaona waimbaji hawaendi vizuri, hawaimbi vizuri, hawafanyi kwa utukufu wa Mungu, ujue kuna namna hawajasimama kwenye nafasi, au kuna mtu hajasimama kwenye nafasi. Ukaona pengine katika kanisa wana maombi hawajasimama vizuri, kuna watu hawajasimama kwenye nafasi. Kuna nafasi nyingi, nyote mnaweza mkawa waombaji, lakini kuna waombaji kwa ajili ya madhabahu tu, kuna waombaji kwa ajili ya mchungaji, kuna waombaji kwa ajili ya watumishi, kuna waombaji kwa ajili ya uchumi wa kanisa, kuna waombaji kwa ajili ya watoto wa mahali hapa, kuna waombaji kwa ajili ya wanawake, kuna waombaji kwa ajili ya vijana, kuna waombaji kwa ajili ya waimbaji. Sasa hizo zote ni nafasi. Unaposhindwa kuelewa nafasi yako, ujue kabisa ya kwamba kipo kitu cha kimungu ambacho unazuilia kiweze kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Basi tusimame ili tuweze kuingia katika maombi. Simama ili tuweze kuingia katika maombi. Na maombi ya siku ya leo, ombi la kwanza, natamani tuende kwa toba mbele za Mungu. Omba toba mbele za Mungu. Omba toba mbele za Mungu. Wewe unajua namna ulivyosimama katika nafasi yako ya kulitimiza kusudi la Mungu. Sasa natamani uombe toba, kwa sababu kuna watu wengi Mungu ameweka vitu ndani yao na hawafanyi inavyowapasa. Omba toba mbele za Mungu. Mungu anakuamini, amekuamini, akakupa hiyo nafasi, akakupa huo uwezo, akakuweka muleba. Kwa nini akuweke muleba? Omba toba katika yale maeneo ambayo hujafanya vile Mungu alivyokusudia. Lakini eneo la pili, utaomba kwa ajili ya uwezo wako. Kuna watu walivyokuwa wadogo walikuwa wana uwezo sana. Alipokuwa mdogo mdogo alikuwa anaweza kuomba, alikuwa anaweza kufanya kitu fulani mpaka watu wanasema yes, lakini sasa hivi hawezi. Hawezi kabisa, na anaona ni kawaida. Kumbe adui ameshachukua ule uwezo. Kuna mtu mwingine ana mtoto hapa, lakini mtoto darasani anafeli, lakini anamfuatilia, anajua kabisa huyu mbona alikuwa vizuri darasa la kwanza, imekuwaje? Uwezo wake umechukuliwa. Sasa natamani uombe kwa ajili ya ule uwezo. Pointi namba 3, omba kwa ajili ya nafasi. Kuna nafasi zimegeuzwa. Eneo la nafasi lina upana mkubwa sana. Tunaanzia nafasi wewe kama wewe, kanisa, jamii, hata taifa. Inapotokea kiongozi yuko kwenye nafasi yake na akafanya anavyotakiwa kufanya, kuna utukufu mkubwa sana ambao Mungu na kusudi la Mungu linatimilika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mageuzi yanapotokea, utajua kabisa kwamba haki haitakuwepo na watu watalia na watu watateseka, kwa sababu kuna nafasi ambayo haiko namna ambavyo Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Basi natamani twende mbele za Mungu. Utarudia nami maneno haya. Itakapofika kwenye sehemu ya uwezo na kuombea nafasi, utasimama wewe mwenyewe. Tutaomba kwa dakika chache juu ya toba, na baada ya hapo ingia mbele za Mungu, omba mbele za Mungu. Rudia nami maneno haya. Mungu Baba, Mungu Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neema hii. Ninakushukuru kwa ajili ya neema hii uliachilia siku ya leo ya kunielekeza juu ya kusudi. Ninakushukuru. Ninasogea mbele zako nikiomba toba na rehema mahali pale ambapo sikusimama kama ulivyokusudia, sikuyafanya yale ninayotakiwa kufanya, hata yale niliyotaka kufanya sikuweza kufanya. Ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema. Unirehemu e Bwana, unirehemu e Bwana, kwa ajili yangu, kwa ajili ya kizazi changu, kwa ajili ya hatima yangu. Jehova, ninakusihi unirejeshe, unirejeshe katika nafasi yako. Sogea mbele za Mungu, muombe toba kwa namna unavyojua maisha yako. Muombe toba, muombe toba Mungu Mtakatifu, Mungu wa majeshi uliye hai. Ninasogea mbele za macho yako asubuhi ya leo.
Ninamshukuru Bwana kwa ajili ya mtu mmoja mmoja. E Bwana, ninajua vita ya hatima ni vita kubwa ambayo adui anainua. Ninaomba toba na rehema, e Bwana, pale ambapo hatukusimama katika nafasi, pale ambapo hatukufanya yaliyotupasa kutenda, pale ambapo hatukusimama kama wazazi, pale ambapo hatukusimama kama waombaji. Jehova, ninaomba toba na rehema. Pengine sikujua Bwana, pengine sikujua Bwana, yuko ambaye hakujua. Mungu, tunaomba toba na rehema. Mungu, tunaomba toba na rehema. Mungu, tunaomba toba na rehema. Turehemu e Bwana, turejeshe katika nafasi uliyokusudia, ili tukalitumikia kusudi lako. Ninaomba toba na rehema, mfalme wa amani, asubuhi ya leo. Ninaomba toba na rehema, mfalme wa amani. Uturehemu e Bwana, uturehemu e Bwana. Neno lako linasema umetuchora katika viganja vya mikono yako. Tunakusihi e Bwana, usituache, usituache, bali uturehemu, bali uturehemu, ili turudi kwenye nafasi uliyokusudia, ili tukalitimize kusudi lako hapa duniani, ili tukatimize kusudi lako hapa duniani.
Tumeishi katika maisha ya kuteseka, tumeishi katika maisha yasiyo ya kweli, tumeishi katika maisha ya kugeuziwa, tumeishi hatima zetu zimechukuliwa, tumeishi hatima zetu zimegeuzwa, tumeishi hatima zetu Bwana zimepelekwa ambako siko. Japo e Bwana
Nenda mbele za Bwana, omba kwa ajili ya uwezo wako. Mungu akauishe uwezo ndani yako. Takatifu Mungu, ninasema asante Bwana. Ninajua uko uwezo ulioweka ndani ya watoto wako. Ninajua uko uwezo ulioweka ndani ya watoto wako. Wengine wameanguka dhambini, wamepoteza huo uwezo. Wengine adui amewaibia huo uwezo. Wengine shetani amewaibia huo uwezo. Jehova, ninakusihi kwa neema yako iliyo kuu, kwa ajili ya mtu mmoja aliyeko mahali hapa, ukauishe huo uwezo uliokufa, ukauishe yale mambo yaliyo katika hali ya kufa, ukauishe hizo karama, ukauishe hivyo vipaji katika jina la Yesu. Wako ambao wameibiwa uwezo wao wa akili, wako ambao wameibiwa hatima zao tangu wako tumboni mwa mama zao. Jehova, ninakusihi ukarejeshe huo uwezo, ukarejeshe huo uwezo kwa ajili ya mtoto mmoja aliyeko mahali hapa, kwa ajili ya yule mama uliyemwita kuwa mwombaji. Rejesha huo uwezo, inua huo uwezo ndani yake, hiyo kiu iliyokata ndani yake ukairejeshe, ukaachilie Roho Mtakatifu wako katika jina la Yesu. Huyo Roho Mtakatifu akamsaidia kuinua huo uwezo katika jina la Yesu. Ninakusihi neema yako ikapate kumsaidia katika jina lako takatifu. Mungu usinyamaze, Mungu usinyamaze katika jina lako takatifu. Kila uwezo ulioibiwa, kila uwezo ulioibiwa, tunatamka siku ya leo, tunatamka siku ya leo, tunaurejesha kwa damu ya Yesu, tunaurejesha kwa jina la Yesu, na tunaufunika kwa damu ya Yesu. Kila uwezo tulio nao ambao adui anautazama, katika jina la Yesu tunauachilia ulinzi wako katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, omba kwa ajili ya nafasi, omba kwa ajili ya nafasi, omba kwa ajili ya nafasi, nafasi yako, nafasi ya kanisa, nafasi ya taifa, nafasi ya viongozi, katika jina la Yesu. Unajua ni nafasi gani ambayo Mungu amekuitia? Iko nafasi ambayo Mungu amekupa, lakini adui ameiangusha hiyo nafasi. Adui anatafuta kuiharibu hiyo nafasi. Asubuhi ya leo mwambie Mungu, mwambie Mungu katika jina la